Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ikhwani, wanafunzi wa Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa, kama ilivyokawa tayari muda umefika wa kukaa darasani pamoja nami tukiwa tunamsikiliza mwalimu. Mwalimu ni Sheikh Yusufu Mshindo Diwani, mmoja katika wanazuoni wa asri hizi. Alhamdulillah, kwa hakika wanafanya kazi kubwa. Almulaqabi Alghazali, Yusuf Mshindo Diwan Alghazali, mmoja katika watu wakubwa ambao wamechukua taaluma mbalimbali kutokana na mashekhe zetu wa Ghazali Muslim School, Sheikh Khalfan Muhammad Maksudi Kiumbe, Sheikh Umar Himidi Mkunda, kina Sheikh Dabas Ibn Khalfan, Sheikh Mustafa Khalfan, Sheikh Umar Himidi Mkunda, Sheikh Umar Kitwana, Sheikh Ilyas Abwer na mashekhe wengine ambao wapo katika mji, lakini bila kumsahau marhum Sheikh Swed ibn Saleh Nabahan. Naam, Sheikh Swed ibn Saleh Nabahani, mmoja katika mashekhe wakubwa hawa katika ardhi ya Kigoma. Mwenyezi Mungu awarehemu mashehe zetu wote walitangulia mbele ya haki na ambao bado wapo, Mwenyezi Mungu awahifadhi biaunillahi alkarim. Nikwambie tu kwamba muda huu tukae mkao mzuri kwa ajili ya kuweza kupata taaluma kama ilivyokuwa ada. Kisima cha Maarifa tunakwenda tunajifunza fani mbalimbali, na hizi fani zina umuhimu sana, kwa sababu ndo kitu pekee ambacho kitakachokusaidia wewe kuweza kupambana. Dunia sasa imeharibika, kama ambavyo Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwani amekuwa akitoa wito wa kwamba watu wamekuwa wanaingiza mikono katika vitabu mbalimbali. Leo vitabu hivi unavyoona hivi tunavisoma, vitabu vingi sana vimewekewa mkono ndani yake. Watu wamezidisha mambo au wametoa mambo au wamebadilisha mambo kwa mujibu wa kulinda maslahi ya madhahibu zao mbalimbali. Kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia wewe ni kuzisoma hizi fani. Hizi fani ndio kitu pekee ambacho kitaweza kusaidia kuona hii imebadilishwa, hii imepunguzwa, hii imeongezwa, hii sio yenyewe. Huwezi kufahamu kwa namna nyingine yote ila ni kwa fani hizi ambazo Sheikh Diwani ameamua kuzitoa. Ni kama vile niseme kwamba hii ni jihad. Jihad ni jihadi ya kuzihami au ya kuyahami maneno ya Bwana Mtume Muhammad na kuhami maneno ya Allah kwa maana ya Qur'an, ikiwa ni pamoja na kusema kuihami dini. Kwa hiyo lazima ufahamu fani kama hizi ambazo shekhe anazifundisha. Kupitia hizi utafahamu watu ambao wameweza kutia mikono, na hata hizi kauli qala shekhe, qala ibn nani, qala ibn nani, ina maana zote hizi leo imefika sehemu watu akili zao zimekuwa zinakwenda huko, lakini kumbe sasa ukifahamu hizi fani, qala shekhe fulani, qala ibn nani, wewe utaangalia yale maneno aliyosema shekhe kwa mujibu wa kanuni za fani yanaendana. Ukikuta yako tofauti, naambia hapana, hii sio kwa mujibu wa ilmu. Ziko wazi kanuni 1 2 3, unaweza kupangua pasi na shaka yote. Kwa nikwambie kwamba leo insha Allahu taala tunaingia katika ilmu almantiqi, tunaendelea katika sehemu ya ilmu almantiqi ikiwa ni sehemu ya pili. Bado shekhe yupo katika tawdhih, bado anaiweka wazi kufahamu kwamba mantiki ni nini. Kuna watu wako humu, wanafunzi wenzangu, hawafahamu hata mantiki ni kitu gani, mantiki ni nini, hii ilmu almantiqi ni ilmu gani? Kwa hivyo insha Allah taala bado shekhe yupo katika kuiwekea tawdhih tuweze kufahamu kwamba ni nini biaunillahi alkarim. Inshallah hapa kuna namba 1, 2 na 3 ambapo kwa siku ya leo tutasoma hizi vipengele hivi kwa ajili ya kupata ufahamu uliokuwa bora kunako ilmu almantiq. Kwa muda huu mimi naomba tu nimuinue kwa heshima kubwa kabisa Dr. Samaha Sahibul Fakhama Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali asimame inshallah taala aingie darsa muda huu, nasi tuko tayari kwa ajili ya kusoma na inshallah taala khairi kubwa itapatikana. Karibu Sayyid Dr.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah, ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea tena katika silsila ya darsa zetu, hasa katika grupu letu linaloitwa Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa. Na kama jinsi ambavyo tunavyoendelea katika darsa yetu ya ilmu al-mantiq, lakini kadhalika kitabu ambacho tunachosoma ni kitabu kinachoitwa Khulasatul Mantiq kilichoandikwa na mwanachuoni Dr. Abdul Hadi Al-Fadli. Huyu ndio bwana mkubwa ambaye tunakwenda kusoma kitabu chake.
Lakini kama mlikuwa makini ndugu zangu, katika darsa yetu ya mantiki iliyopita tulikwenda kutazama taarifu ya mantiq, tukasema ilmu lmantiq huwa ilmun yubhathu anil qawaidi lamma litafkiri sahih. Tulisema ilmu ya mantiq ni ilmu ambayo inayofanya utafiti katika kanuni zote katika majambo ya kila namna katika kutengeneza fikra zilizokuwa salama, na hili ndio jambo ambalo tuliolisema. Na nakumbuka tuliishia katika tawdih. Katika tawdih tulisema yuhayyu lana alilmu almantiq, ya kwamba imetuandalia sisi ilmu almantiqi, ilmu ya mantiqi imetuandalia nini? Imetuandalia njia zifuatavyo: taarif, kwa maana kujua mambo, lakini kadhalika alistidlal, vile vile kujua dalili, wa manahijul buhthi, na zile njia za utafiti katika majambo ya aina kadha, hasa katika aya na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammadin na katika maneno ya wanavyoni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo tunaendelea katika tawdih, kwa maana katika uwekaji wazi wa namna gani tunaweza kuifahamu vema ilmu lmantiki, kwa maana ilmu ya falsafa au ilmu ya maneno biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kufahamu vema Qur'ani na kufahamu vema maneno ya Bwana Mtume na hata maneno ya ulama na maneno yaliyokwenda shule utapata kuyajua, na yale ambayo hayakupita katika misingi ya kiilmu kupitia fani hii utaweza kuyafahamu. Ndio maana kuna zile alqadiyatu almujiba, kuna zile asalbia alijabia katika fani hii tutakwenda kuona hapo mbele biidhnillah. Sasa katika tawdihi yetu tunasema fayuallimuna kaifa nuarifu alashyaa ta'rifan yubayinu haqiqataha au yuwaddihu ma'naha. Tunasema katika kuweka wazi katika ilmu ya mantiq inatufundisha nini? Tunasema fayuallimuna, ilmu ya mantiki inakwenda kutufunza mimi na wewe nini? Kaifa nuarifu al-ashya, ni namna gani tunaweza kuvijua vitu kwa undani. Ndo maana neno likaja nuarifu, maana yake imezidi harfu min jinsi aini fi'lihi. Kwa watu wa fani ya sarfa wanasema hivyo, hii ni binau litakthir, maana yake kuvijua vitu sana, ndio maana yake. Kaifa nuarifu al-ashyaa, vipi tunaweza kuvijua vitu kikamilifu. Taarifan, kuvifahamu vitu hivyo katika maarifa ambayo yubayinu haqiqataha, utakaotubainishia sisi uhakika wa vitu hivyo, au yuwaddihu maanaha, au kadhalika ilmu ya mantiki inatufunza katika maneno namna gani tunaweza kujua na kuweka wazi maani halisi zilizokusudiwa katika hayo maneno. Hii ndiyo kazi ya ilmu lmantiq. Kimantiki maana yake yanapokuja maneno, mantiki inatufunza kaifa nuwaddihu maanaha, ni vipi tunaweza kuipata maana yake ya maneno hayo iliyo wazi katika utaratibu maalumu wa qawanin wa kanuni maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukimsikia mtu amesoma mantiq, maana yake anajua makubwa sana katika maneno, namna alivyokaa, maani zake halisi biidhnillah, na hivyo mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Hii ndiyo ilmu ya mantiq inakwenda kutufunza haya. Lakini sehemu ya pili, wayuallimuna kaifa nastadillu ala sihati lfikrati au khataiha. Lakini namna ya pili ni namna gani basi ilmu lmantiq inatufunza vipi tunaweza kupata dalili, kaifa nastadillu, vipi tunaweza kutoa dalili ala sihati lfikra, kutokana na fikra zilizo salama zilizo sahihi, au khataiha, au makosa ya fikra zetu katika mazingira ya aina kadha wa kadha. Mfano tunaposema vipi tutapata dalili ya fikra zilizo salama kutokana na makosa au makosa katika mazingira kama haya, maana yake nini?
Ndio pale tunaposema katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, la tutbi'u ljanazatu bisautin wala narin. Tunaposema bisautin, wayuallimuna, tunasema inatufunza nini? Ilmu lmantiqi, kaifa nastadillu, vipi tunaweza kupata dalili ala sihati lfikra, kutokana na fikra zilizo salama au khataiha, au fikra zilizokosewa. Kupitia ilmu lmantiq unaweza kumwambia mtu hadithi hii umeikosea, au unaweza kumwambia hadithi hii imepatiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo fani ya mantiq inakwenda kutufunza katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika wayuallimuna kaifa nabhathu almalumat bahathan munadhaman. Lakini kadhalika ilmu almantiqi inatufunza ni namna gani tunaweza tukatafiti maalumat, kwa maana aina ya taaluma kadha wa kadha, bahthan munadhama, ya kwamba yani utafiti uliopangika, utafiti wenye ilmu, utafiti wenye maarifa. Ilmu lmantiqi inatufunza ni namna gani tunaweza kutafiti maalumati za aina mbalimbali, tena utafiti uliokuwa katika utaratibu uliokuwa bora, tena utafiti ambao yubidu lbahthu anil uqmi au alwuqui fi lkhata, utafiti ambao unaweza ukaiweka mbali tafiti hiyo kutokana na kuchanganya changanya kwa mambo, au alwuqui fil khata, au kujikuta mtu unaingia katika makosa. Ukisoma ilmu ya mantiki na ukaijua vema, unaweza kunusurika na kuchanganya changanya mambo, na unaweza kunusurika kutokana na kujikuta unaingia katika makosa, maadamu utakuwa ni mtu ambaye una ilmu na taaluma ya fani ya mantiq biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya ndio maana tumeamua kuanzisha darsa hizi. Kwa hiyo twende sambamba mimi na wewe. Narejea kwa mara ya mwisho kwa haraka. Tunasema fayuallimuna kaifa nuarifu al-ashya. Ilmu al-mantiq inatufunza namna gani tunavijua vitu, taarifan yubayin haqiqataha, yani ujuzi ambao utakaotubainishia uhakika wa vitu hivyo, au yuwaddihu maanaha, au kuweka wazi katika maani za maneno. Yani ndio fani inayotufunza katika hali ya namna hiyo. Lakini wayuallimuna kaifa nastadillu ala sihhati al-fikrati au khataiha. Lakini kadhalika ilmu al-mantiqi inatufunza namna gani tunaweza kupata dalili zitokanazo na fikra zilizo salama au fikra zilizokosewa. Hii inatufunza katika hali za namna hiyo. Wayuallimuna kaifa nabhathu almalumati bahthan munadhama. Lakini kadhalika ilmu almantiqi inatufunza ni namna gani tunaweza kufanya tafiti katika maalumati mbalimbali, tena tafiti ambazo zilizopangiliwa vizuri, zilizokwenda shule. Yubidu albuhthu anil uqmi au alwuqu'i fi alkhata, tafiti ambazo zinaweza kuiweka mbali tafiti kutokana na kuchanganya changanya mambo, awil wuqu'i fil khata, au kujikuta unaingia katika makosa. Na ndio maana tunasema ukiwa na fani hizi, wallahi utaifahamu Qur'an ma'rifatan haqiqiyya, wa satarif hadithan nabawi ma'rifatan haqiqa. Utafahamu Qur'an ukweli wa kuifahamu, utafahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama ukweli wa kufahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ni muhimu sana fani hizi kwa sababu tupo katika ulimwengu ambao sasa watu wanaingiza mikono katika vitabu vya mashekhe waliotangulia, ulama waliotangulia, aimmatul arbaa, watu wanaingiza mikono. Sasa inakuwa ni shida, yani yanatolewa baadhi ya maneno, wanaweka maneno yao au wanabadilisha. Hii inakuwa ni hatari sana, lakini ukiwa na kanuni hizi unaweza kubaini kwamba hapa pamekosewa, kwa maana pameingiziwa mkono, na hapa pako salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo twende sambamba, usikose kufuatilia hizi darsa, ni muhimu sana, kwani ndio tunakwenda kwenye utamu wenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayib, naam akhi alkarim, nadhani tumepata faida kubwa sana kwa darsa la leo, hasa katika fani hii ya mantiq. Walillahi alhamdu, tulikuwa makini, tumemuelewa sana sana Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani. Amejitahidi kudadavua, kuchambua ilmu hii ya mantiq.
Moja katika mambo ambayo nimejifunza wakati shekhe akitufundisha, nimejifunza mambo ya msingi sana kwamba wanazuoni hawa Allah walipe, Dr. Abdul Hadi Al-Fadhili, mtunzi wa kitabu hichi cha fani ya Khulasatul Mantiqi, ametufundisha kitu cha maana sana kwamba mtu hawi akawa shekhe aliyokamilika katika ushekhe wake kama atakuwa hana mzunguko wa hizi fani. Yaani unapokuwa umekosa fani moja unafanana kama mtu dhirijili walaisa lahu naala. Naona unaweza kuwa unao mguu lakini ukawa kuvaa viatu, na kuna mtu anavyo viatu akawa hana mguu. Kwa hiyo kupitia hizi fani, ukiwa una fani moja nyingine hauna, basi unakuwa una mapungufu. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Wakati shekhe akitufundisha, mimi nakukumbusha kitu ili ukumbuke, kama wewe na wewe uko makini kama vile nilivyokuwa namfuatilia mimi. Kumbuka alikuwa akitufundisha katika ilmu ya sarfa, alisema kitu na hapa tumeona amegusia kitu hapa, nuarifu, yani hii ilmu ya fani ya mantiki kwamba yuallimuna kaifa nuarifu al-ashyaa, akatafsiri kwamba ilmu ya mantiki inatufundisha namna gani tunaweza kuvifahamu sana vitu, na ufahamu huu wa taarifa, akasema taarifan tena taarifa, yani kaifa nuarifu al-ashyaa taarifa. Sasa kuna kitu ambacho mimi nimejifunza, sijui na wewe umekifahamu, wakati hapa kwenye taarifa hapa, hapa kwenye taarifa kwamba masdari yake imekwenda kwenye taarifa, lakini pia katika sehemu nyingine masdari nyingine imekuja hapa kwenye kaifa nabhathu almalumati bahthan. Hii bahthan pia ni masdari, lakini masdari hii ya bahthan na masdari ya taarifan ipo kwenye mfumo tofauti. Hii ya bahtha ni kama
Yani kinahau hii taarifan hapa tunaita maf'ulu, yani maf'ulu mutlaq, na hapa bahthan ni maf'ulu mutlaq.
mutlaqa, mutlaq,
Lakini yani kisarfa hii taarifan inatokana neno nuarifu, yani arafa yuarifu taarifan.
nuarifu,
Na hii tunaposema nabhathu, masdari ya bahthan inatokana neno na neno nabhath ambaye ni bahtha, ndo aslul kalima, ambapo hii haijazidi ndani yake isipokuwa ni nuni lilmudhari faqat, ndio maana imekuja bahthan.
nabhath. Naam, naam, taban. Na ndio jambo ambalo nilikuwa nataka hapa tulifahamu, kwa sababu hii ingeweza kuleta shida kwa mtu kama uko makini kwamba mbona huko masdar taarifa imekuja kwa sababu ya nini, ya mazida hii ya ainul kalima.
طيب.
Hapo pana harfu ambayo imezidi hapo kwenye jinsi aini fi'li hii hapa tukapata nuarifu. Kwa hiyo masdar yake kaja taarifa, ndio maana kuna ye ambayo inaonesha hii taarifa yenyewe ni imekwenda zaidi pia kama ilivyokuwa kwenye bahtha. Hii bahtha inaweza ikawa haiwezi kuingia katika uzani wa taarifa au taf'ila. Hii fa'alan au fi'la, maana hii tukasema ni fa'alan kwamba kaifa naf'alu mathalan, kaifa naf'alu ma'lumati fa'alan, naona.
نعم. طيب.
Lakini huku kaifa nufailu, kaifa nufailu ashyaa taf'ilan, naona.
صحيح. نعم.
Kwa hiyo wallahi khairi kubwa itapatikana. Sheikh Yusuf Diwan, hii kumbe fani inategemeana, kwa sababu hii ni mantiki, lakini Dr.
طيب. Inategemeana.
Abdul Hadi Al-Fadhili bado anatuonyesha kwamba ni amebobea katika fani ya sarfa, ili ameweza kila kitu amekipa haki yake, hakuchanganya changanya.
Sahih. Yake sahihi.
Kwa hiyo pia hii fani inasaidia kwamba tusifanye tusichanganye majambo hapa uqumi. Walillahi alhamdu. Khair inshallah. Dr. Yusufu Ibn Mshindo Diwan Al-Ghazali, al-kunya hii al-mukanna bil-Ghazali, miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Alfan Muhammad Maksudi Kiumbe, Sheikh Umar Himidi Mkunda, Sheikh Dabas Ibn Sheikh Alfan, Sheikh Mustafa Khalfan, Sheikh Umar Kitwana, Sheikh Ilyas Abwera na kina Sheikh wa zamani sana Dr. Sheikh Said Ibn Saleh Nabahani. Hawa ni miamba katika ardhi ya Kigoma. Walillahi alhamdu, khairi kubwa inapatikana. Twende katika fani ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.